Haya mje vipenzi vyangu, mje kumekucha na makucha yake. Kumekucha alafu pambe tu. Haya mje. Dunia ina mambo hii, na wanawake tuna huruma sisi. Sisi wanawake tuna huruma sana. Haya jamani, huyo juzi Baba Levo kayatindinganya, wanasema sijui kayatindinganya, sijui kayakoroga, sijui imekuaje, ameyatindinganya huyo bwana. Inasemekana huyu ana msichana anaitwa Asma, sijui Asma kidada tu hivi fulani. Kichula kama chula wengine, alafu pambe tu. Sasa kama mnavyojua, Baba Levo aligombana na mwanamke wake. Kipindi walivyogombana wakaachana, walivyoachana, walivyokuja kurudiana tu wakasameheana, wakaombana misamaha huko, wakasameheana wakarudiana. Walivyorudiana yule dada alikuwa hajakaa sana akapata nini? Ujauzito. Kwa hivi sasa Baba Levo mkewe amejifungua. Ana mtoto mdogo, dada watu ananyonyesha. Sawa basi, mwenzio ananyonyesha, kakuletea mtoto mwingine wa pili, bado tena unampiga tukio na mtoto mdogo. Wanawake tunapitia magumu sisi. Yaani ni bora mwanzo hata usingemsamehege huyu mwanaume, wala usingetaka kurudiana naye. Yaani wanaume wenye pua kubwa hawa kama deli ya ice cream wanakuwa wanasumbua sana, I swear. Yaani wanasumbua sana. Hawa wanaume wa hivi hawa. Yaani ogopa sana mwanaume ana kitambi afu ana hela. Yaani wanakuwa wanajikutaga si wao ndo nani. Wanajuaga huwezi kumwacha kwa hela zake, wakati unaweza kumwacha kwa kitambi chake na madhaifu yake alokuwa nao. Kwanza wenye vitambi hawanaga hata shughuli, hawana show. Yaani bora hata usingemrudiaga huyu. Basi unaambiwa huyu bwana huyu alisafiri juzi kaenda zake China, kutoka China si ndo kachukua mazagazaga. Mazagazaga mazawadi kamletea mchepuko. Mchepuko kapokea yale mazawadi vizuri, akawa amerekodi video ameposti ili kujua mke mwenzie atafanyaje, ataona. Kweli mke mwenzie kaona, kamaindi, kakasirika, akawa anachamba na kuanza kutoa siri zote kwamba anasema huyu dada Asma muda mrefu tu alikuwa anamgombanisha na ndoa yake, muda mrefu tu alikuwa sijui anaroga, anamwendea kwa mganga ili yeye aachwe abaki yeye, lakini kwa uwezo wa Mungu mpaka kwenye mimba, sijui alivyokuwa na mimba akamfanyia vituko, lakini kwa uwezo wa Mungu dada watu kajifungua nini? Kajifungua salama. Jamani nyie michepuko Mchepuko wenyewe mbaya, kwanza ana pua kubwa kama bwana yake Baba Levo, akizaa mtoto sijui itakuwaje. Jamani michepuko, mbona mnakuwa hivyo jamani? Hebu acheni watu na ndoa zao. Ujue siku zote adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Yaani wanawake sisi tunapigana matukio afu hatuna huruma, bora hata wanaume wanakuwa wanaoneana huruma. Yaani mwanaume akienda akishajua yule ni mke wa mtu, yaani kuna wanaume wengine kabisa wapo hivyo kwamba atadate na yeye hajajua kama yeye ni mke wa mtu, lakini akishajua kwamba yeye ni mke wa mtu, jua hakutaki tena na anakuacha. Kwa maana wanakuwa wana huruma na hawezi akafanya mambo kwa masifa hadi mume mwenzie ajue, au hawezi akafanya nini majigambo si vitu gani gani hadi mume mwenzie ajue. No, uwaga wanafanyaga, yani hataki hataki hataki. Wanaume uwaga anajua kabisa hiki kitu sio kizuri, kitamuumiza mwanaume mwenzangu, kwa hiyo anafanya kwa. Lakini sisi wanawake tunapompata mwanaume wa nje, yani mwanaume mwenye mke, basi utafanya makusudi, utafanya majigambo, utataka kupiga simu, utataka kuposti, utataka sijui nini, mradi tu mke mwenzio akujue, utataka kumtukana na akishajua. Yaani sisi tunaumizana, tunapigana matukio wenyewe kwa wenyewe. Sometimes ule mwanamume anakuwa hana hata naniliu, lakini sisi wenyewe ndo tunaumizana kwa sababu tunataka kujionyesha, tunataka hiyo sio vizuri jamani. Wa ndani ni wa ndani. Wewe ushamkuta mwenzio, wewe uko nje umetongozwa, basi ishi vizuri. Kwani mpaka ajue? Akijua ndo nini itasaidia nini? Kaa we dada komwe lako wewe.